Leo niko maeneo fulani amazing. Eh? Ni football pitch but kuna restaurant. Unacheki. So kama uko na family unaweza kuja mkae hapa, mnaweza kaa hapa. Kuna mpaka kuni, unacheki makuni huko. Alafu kama kuna nyesha kama saizi mnaweza kaa hapa. Hmm? Mchome nyama mkule ice na mjivinjari. So I want to tell you about my story at the Kenyan Embassy, Kenyan US Embassy in Kenya. Walininyima visa without looking at my documents. I went there, I was expecting like nitapata visa teke teke. Nafika hapo naambia, ni aje, nataka kwenda US kutembea kiasi, so mnipatie visa. So I was so shocked that nilifika hapo hata msee kuangalia nini zangu, documents zangu. So after a while nikaulizia, mbona huyo mtu hakuulizia nini, hakuangalia documents zangu, shida inaweza kuwa nini? So kuna msee alinipiga story akaniambia Germany embassy they don't look at your documents, they wanna see kama wewe uko legit, unataka kwenda US kufanya nini na nini. So huyo mtu anakuulizanga swali tu moja, unaenda US kufanya nini? So anataka aone your mind kama uko real, unataka kwenda US nini na nini, ama kama hutaki kwenda US. Kuna kichaka hapa, acha leo niingize kwa vichaka ndani kuwapigia story. Hey. Hey. Niko msituni. So for them they don't look at the documents. Juu ako hapo, that guy at the embassy akona between 30 seconds na 3 minutes ya kupatia visa ama akunyime visa. So ukienda hapo, hata boss yake anajua they are not supposed to look at the documents. They are just to interview you like this guy, he wants this and this and this, aenda US for visit visa, masomo nini. So utafika hapo akuuliza maswali, alafu venye unajibu ndio atakupatia visa. Usipojibu vizuri huwezi pata visa. So wanajuanga even if you go with like 7000 documents, wewe kama ni mkora huwezi rudi, lazima atakunyima. So utaenda hapo, anajuanga already wa Kenya, sisi Kenyans tuko marked under those countries with forging documents. Sisi na Nigerians, Tanzanians watu wazuri wangwana wale, Uganda wakora kiasi, but Nigerians, South Africa na Kenya tuko marked. Sisi ni watu wakora, we know how to forge documents. Na semi uongo, kuna a lot of documents pale River Road. You can forge bank statement, you can forge mashamba, you can forge gari, you can forge title deeds, you can forge everything. So wanajuanga Wakenya wanaforge kila kitu. So ukienda hapo documents karibu tu 15 na umesema I have this land in Kamulu, I have this shamba in Kitengela, I own this plot sijui wapi huko, I have like two cars nini na nini, Range Rover Sport. Wanajuanga ni uongo. So yeah, kwa hapo akuuliza tu maswali between 30 seconds yenye yani umeingia hapo 1 2 3 4 5 6 mpaka 30 seconds, ashajua atakupatia visa ama atakunyima visa. So mimi nilienda hapa documents mingi, nimejichocha. Mimi ndio ule mnoma, bank statement imejaa, nimeweka pesa. Ujinga watu hufanya, unaenda pale unachukua pesa unaweka kimalamala. Pesa hata huja trade vizuri, pesa ingia hapo vizuri, unaingiza ukitoa, unaingiza ukitoa. Niliwaambia ukitaka kwenda US like in December, anza saa hizi. Weka pesa na usitoe, omba wasee pesa. Unaweka vizuri, unatoa, unaweka vizuri. Ni kama trading. Hata kiangalia unaona huyu jamaa mwenyewe ni businessman. Pesa inaingia vizuri na haitoki. Inatoka but more zinaingia. So unajuanga wewe uko mtu legit, you can do business with them. Unaweza enda place fulani na urudi Virginia ama New York na urudi. Another thing, huyo mtu afai kunini kuangalia papers zako because documents zako, because boss anajua hata akipita hapo nyuma apate anaangalia documents ya pap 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 moja moja, akiangalia anaweza futwa kazi. After hapo anaweza itwa meeting aulizwe, why were you looking at his papers, documents?
You are not to look at these documents. Unafaa kucheza na mind game. So mind game is very important. Ukienda hapo US Embassy, lugha chapo huyo mtu lugha, unamwambia ni hivi na hivi na hivi. And then kuna kitu inaitwanga ile ya face to face. Akikuuliza swali, umemwangalia kwa macho direct, usiangalie chini. Ukiangalia chini wewe umetupa mbao, because atakunyima bado visa because umeangalia chini nini na nini, anaona you are shyness, alafu you are not mtu legit, unadanganya. Kitu ingine ni ilikuwa nini? Kuna hiyo kuforge papers and then kuna time. Time is very important. Jua watu wanajuanga per day akona documents karibu wase karibu 500 na teke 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 teke. Umeenda pale embassy, ni karibu watu karibu 300, inafaa amalizie watu 300 per day, so ni time. So ukienda hapo tu unamwambia juu, "Oh, these are my documents," already usha fail. Unakuta amechukua karatasi ka pink, amekwambia, "Bro, hujapata visa, so sorry, try next time." So kitu kama hiyo ndio inafanyanga wasee wananyimwa visa juu ya forging. So wanataka kuwa na mind game yako, so jipange. Ukienda hapo jua documents hawaangalii, and then kuna time, wanaenda na time. So ni kitu kama hiyo. So ukienda embassy, especially US Embassy, ndio hiyo, hawaangalii documents. Usidanganye na mtu ati, "Oh, beba hii," sijui ati hii ni ya shamba, hii ni ya gari, hii ni ya nyumba, sijui. Bro, utanyimwa visa bado. And then you can make like travel history, travel to Indonesia, visa free countries. Acha passport yako ikuwe na stamps kadhaa, nini na nini. Danganya mtu, ingiza mtu box, mwambie you are a traveler, una traveling hapa na hapa, but you wanna go to Philadelphia and have their potatoes. Unasikia potatoes zako zinawanga mzuri, potatoes zao, maviazi hizo, maviazi zao, potatoes zawanga mzuri, so you wanna go to Philadelphia uonje nini na nini. Udanganye tu, kitu rahisi. Ama unataka kuenda place ya White House, kitu kama hiyo. Kuwa na ile knowledge ya place unaenda. Kama ni New York, nini iko New York? Kama ni South Carolina, nini iko huko, like ile historical, kitu kama hiyo. Uweze sema tu unaenda US kudu, huh? So have a plan like naenda US place fulani, anataka nini asikie. Okay, so ukienda hapo unaenda tu ta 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 ta, ushamaliza between 1 minute to 2 minutes, ushampatia story yote, anajua, ako ready, anajua huyu msee anaenda place, anajielewa. But sasa sisi tunaendanga hapo, hujui, unasema tu naenda US. US kwa nani? Kufanya? What's your business? You are not American, you are Kenyan. So already ashajua huyu mtu ni muongo, nini na nini. So vitu kama hizo ndo zinanyimanga wasee visa. Kama mimi nilinyimwa juu documents zangu zilikuwa mingi and then I was not ready to explain naenda wapi, kufanya nini. Mi nilijua documents zangu ndio zinanipatia visa. And then your social media, ukisha apply hizo vitu online, make sure social media umeenda low, ama you are doing something like unasifu America, ile nikienda America hivi na hivi na hivi na hivi and then nitarudi. So they track your social media, wanaangalia angalia. Sasa tu usha click send, ushatuma hiyo pesa, umeapply online, ukapatiwa date ya kwenda embassy. Kuna mtu hapo tu anakustalk your social media like Twitter, Instagram, Facebook. Ako tu hapo anaangalianga tu unafanyanga nini. So guys, I'll see you on the next one.